Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Mabibo Ndizi lililopo manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam wamesema uwepo wa tope jingi katika soko hilo kunafanya mazingira ya biashara hiyo kuwa magumu. Kurasa imeongea na katibu wa soko hilo Bwana Swadakta Magesa ambaye amekiri kuwepo kwa hali hiyo katika soko hilo na kuiomba serikali iwasaidie kupata urasimishaji wa soko hilo ili liweze kuendelezwa kwa kuwa na muonekano kama alivyo masoko mengine hapa mkoani Dar es Salaam.
Changamoto tunayopata hapa sokoni kwa kweli, kipindi hichi cha matope tunapata tabu sana, kwa sababu wateja wengi hawaingii ndani, wanaishia nje. Kwa hiyo unakuta tunachukua mzigo labda hata tunapouza ndizi tunachukua mzigo labda wa laki, mzigo nusu unalala, tunamalizia kesho, unakuta ndizi zimeiva. Kwa hiyo sasa mtu mwingine akija lazima achukue gambuti. Gambuti kuikodi kuanzia asubuhi mpaka jioni shilingi 2000. Lakini kama una 2000 unatembea peku, baadaye unapata madhara, miguu inauma. Mwisho wa siku ndio hivyo, tunakuja tu kigumugumu kwa sababu ya haya matope.
Gunboot ukiingia ndani ni shilingi 1000, unafanya shughuli zako, ukitoka unatoa shilingi 1000. Lakini mbali na hapo kuna ambao hawana uwezo wa kuchukua magunboot. Wanalazimika wakiingia ndani wachukue vitu, wakitoka wanasafishwa miguu kwa kuoshwa kwa kutumia maji ni shilingi 300. Kwa hiyo inakuwa changamoto kiufupi, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kumudu hiyo hali.
Tumeshindwa kuendeleza chochote, na kile ambacho tumekikuta tunafanya tu kile kinachowezekana kwa kiasi fulani, na yote haya yanashindikana kutokana na ile eneo sio rasmi kwa ajili ya soko. Japo Rais Magufuli ambaye sasa ni hayati alitamka kwamba ile eneo litoke kwenye kiwanda kuwa rasmi kwa ajili ya soko, lakini bado kikwazo ambacho tuko nacho ni kupata hati miliki ya ardhi katika ile eneo, kwa maana mtu yoyote hawezi kuwekeza chochote hapa bila kujua kama ni eneo ambalo rasmi kisheria. Kwa hiyo hicho ndio kikwazo.